Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, naitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea kuna watu ambao wanapitia wanaume, ni kwa ajili ya wanaume. Hii tumeandaa kwa ajili ya wewe mwanaume ili uweze kujielewa. Sasa kuna watu ambao wamekuwa na changamoto ya kende moja kuwa kubwa nyingine ndogo, au pumu moja ndogo nyingine kubwa. Hii ni changamoto ambayo ikiwatesa wanaume wengi, unakuta nakwambia bana, moja naona kubwa nyingine ni ndogo. Lakini leo nitajikita kwenye kuelezea sababu, ni sababu gani ambazo zinapelekea kende moja kuwa ndogo nyingine kuwa kubwa. Kwa hiyo kama una changamoto hii, basi usisahau kunisikiliza ili uweze kuelewa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea kende ziwe nyingine iwe ndogo nyingine kubwa. Sababu ya kwanza ni kwamba kende inapokuwa inajizungusha kwenye ile shingo yake, kwa sababu watu tunasema kende huwa zina rotate, zinajizungusha, ndio maana kuna pengine kuta zinashuka, pengine zinapanda na nini. Kwa hiyo ikiwa inazunguka kwenye shingo yake na ikitokea ikazuia damu ghafla, na hichi kitendo huwa kinatokea ni mara mara ni cha dharura, ikitokea tu ghafla, basi moja inakuwa kubwa nyingine inakuwa ndogo. Sababu nyingine ya pili ni kuumia. Kuna watu wanaumia, wanapata ajali. Kwa hiyo ukishaumia ukapata ajali, tunajua hata kwenye kiungo cha kawaida kikipata ajali utakuta kinakuwa kidogo, kingine kikubwa. Hii sitaielezea sana. Lakini sababu nyingine ni maambukizi. Ikitokea ukawa na maambukizi kwenye korodani moja, basi kumbuka hazitalingana sawa. Korodani moja na nyingine hazitalingana. Lakini nyingine ni kuvimba, kutokea uvimbe kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kuna kiungo ambacho kiko nyuma ya korodani, nyuma ya korodani. Kwa hiyo kikitokea kikavimba, basi utasababisha moja iwe kubwa na nyingine iwe ndogo. Lakini nyingine ambayo ipo ni maumbile, ni tunasema ni mvurugiko wa maumbile. Maumbile yakishavurugika, basi utakuta moja ni kubwa nyingine ndogo. Na sababu ya mwisho basi ni pale ambapo flowing ya damu au mzunguko wa damu kuwa mdogo. Mzunguko wa damu ukiwa mdogo kwenye hiyo sehemu za korodani, basi korodani ambayo itapata damu nyingi huenda ikaizidi nyenzake. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kukuta korodani moja hailingani na korodani nyingine. Na hii hapa mara nyingi huwa haina madhara, lakini pengine inabidi ufanyiwe utafiti au ufanyiwe vipimo na check up ili kugundua kama kweli kuna madhara au hamna madhara. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.